Eneo la Mlandizi, askari mmoja wa jeshi la wananchi Tanzania kikosi cha 92 KJ aitwaye MT 82994 Koplo Daniel Mirumbe Warioba alimuua mke wake kwa kumchomachoma sehemu mbalimbali za mwili. Mwanamke aliyeuawa anaitwa Joyce Ismaili, huyu ni miaka 35, Mkuria, mwalimu wa shule ya msingi Ruvu Darajani. Baada ya mauaji hayo, mtuhumiwa ambaye nimemtaja hapo Bwana Daniel Mirumbe Warioba alijaribu kunywa kitu kinachodhaniwa kwamba ni sumu kwa lengo la kujiua, lakini bahati nzuri jeshi la polisi limemkamata, na hivyo ninavyoongea na nyinyi anaendelea kutibiwa katika hospitali ya taifa ya Tumbi akiwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi, ili Mungu amsaidie apate matibabu mema, aendelee kulikabili tukio la mauaji ya mke wake. Tukio la pili ni tukio la mauaji ambalo limetokea tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2020 majira ya saa 3 usiku katika kijiji cha Mpaji kilichopo katika wilaya ya kipolisi ya Chalinze mkoa wa Pwani. Katika tukio hili mama mmoja aitwaye Alima Saidi Mpwipwi miaka 50, Mzigua, huyu mkulima na mkazi wa kijiji cha Mpaji, aliuawa na mtu mmoja ambaye inadaiwa ni shamba boy wake maarufu kwa jina la Borizozo. Mtu huyu alimjeruhi mama huyu kwa kumchoma choma visu sehemu mbalimbali za mwili usiku huo akiwa katika eneo la shamba lake na baadaye kutoroka. Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kumtafuta na hivi ninavyoongea na nyinyi, juhudi zinafanyika za kina kumkamata mtu. Majira ya saa 6:30 usiku katika eneo la kijiji cha Matipwili Mkange, wilaya ya polisi ya Chalinze mkoa wa Pwani, mwalimu mmoja wa shule ya Matipwili, shule ya sekondari Matipwili, Mwalimu Isa Anyandwile Mwakilasi miaka 40, Mnyakyusa huyu, watu wasiofahamika walirushia nyumba yake petroli na kuchoma moto, na wakati akijiokoa mwalimu huyu alipata majeraha sehemu mbalimbali za mwili, na hivyo ninavyoongea na nyie amelazwa katika kituo cha afya cha Matipwili.